Ya uchaguzi. Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kabla ya kuzindua uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, naomba nikupe maelezo machache kuhusiana na kituo. Huu ndio mpangilio wa kituo cha kuandikisha wapiga kura. Kama wakati unakuja, kuna sehemu mbili, sehemu ya nje ambayo ina mabango mshale pamoja na bango la kituo, alafu sehemu nyingine ni sehemu ya ndani. Sehemu ya ndani, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna mwandishi msaidizi ambaye muombaji au mpiga kura akija anamhoji kuhusu kama ana sifa za kuandikishwa kwa mpiga kura. Akishamaliza pale, akijiridhisha kwamba muombaji ana sifa, atamjazia fomu kulingana na mahitaji yake. Kama ni mpya kabisa hajawahi kuandikishwa na tume, atajaza fomu namba 1. Kama amekuja kuboresha aliandikishwa katika daftari ya 2015, maana yake atajaza fomu namba 5A na atakuja kuboresha taarifa zake. Baada ya kuchukua fomu, atakuja kwa BVR kit operator ambaye atachukua zile taarifa na kuziingiza katika mfumo kabla ya kuchapisha kadi ya mpiga kura. Pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna mawakala wa vyama vya siasa katika kituo ambao wanahakikisha utaratibu unafuatwa. Kama alivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ni kwamba tunashirikisha sana wadau wa uchaguzi kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kusema machache kwa leo, kwa madhumuni ya uboreshaji ni kwamba kituo hichi kitaitwa ofisi ya mtaa Relini A. Kwa hiyo kituo hichi kitakuwa kinaandikisha kwa kutumia BVR kit mbili. BVR kit ya kwanza itakuwa kwenye kituo halisi na BVR kit nyingine itakuwa hapa. Pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya uzinduzi huu tutakuomba ushuhudie uandikishaji wa mpiga kura mmoja ambaye baadaye kwa heshima na taadhima tutakuomba mkabidhi kadi ya mpiga kura. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kusema machache, naomba bonyeze kitufe hiki hapa kwa ajili ya uzinduzi wa zoezi hili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya uzinduzi nitakuomba uketi hapo ili kushuhudia uandikishaji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama nilivyosema awali, baada ya mwandishi msaidizi kujaza fomu ya mwombaji, mwombaji huyu atakuja kwa BVR kit operator, ambaye BVR kit operator atachukua taarifa hizo na kuziingiza katika mfumo, ambao baada ya kuziingiza katika mfumo atachapisha kadi ya mpiga kura. Mheshimiwa Waziri Mkuu, anachokifanya BVR kit operator sasa ni kuingiza taarifa zake ambazo kabla ya kuanza uandikishaji mtumiaji wa kifaa hichi anakuwa lazima asajiliwe, ambaye anaandikisha kwa siku 7 za uandikishaji kituoni. Na hii yote, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kuhakikisha kwamba taarifa zilizopo humu katika BVR kit haziwezi kutumika na mtu yoyote tu isipokuwa yule aliyesajiliwa katika mfumo huu. Na mfumo huu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, una taarifa za wapiga kura walioandikishwa 2015 ambao ni zaidi ya watu milioni 22. Kuna picha humu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, za watu milioni 22. Pia kuna maeneo ya mipaka ya kiutawala, kuna mikoa 26 kwa Tanzania bara, kuna mikoa 5 kwa upande wa Zanzibar, kuna halmashauri 195, kuna majimbo ya uchaguzi 264, kuna kata 3956, kuna vijiji na mitaa na vituo kama alivyotaja Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume 37,814, ikiwa na maana kuna vituo 37,407 Tanzania bara na 407 upande wa Tanzania Zanzibar. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, skrini zote hizi zilizoko hapa 7 zitaonyesha huu uandikishaji live mubashara. Lakini kwa sababu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kwamba tume inazingatia usiri wa taarifa binafsi za mpiga kura, kuna baadhi ya skrini ambazo tutazizima ili taarifa binafsi zikishamalizika, zile taarifa nyingine za uchukuaji picha, saini na uwekaji wa alama za vidole tutaendelea nazo mubashara kuonyesha live mpaka uchapaji wa kadi ya mpiga kura. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, anachokifanya BVR kit operator ni kuingiza taarifa hizo kutoka kwenye fomu namba 1, kwa sababu huyu ni mwombaji mpya aliye kuandikishwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, hayupo katika daftari. Angekuwa anakuja kuboresha, maana yake alipaswa katika daftari, kwa anakuja na kadi yake ya zamani, ataikabidhi kama amehama, au kama anabadilisha taarifa nyingine zozote. Pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, huu mfumo unafanya kazi kuu tatu. Moja ni kuandikisha wapiga kura wapya, mbili wanaoboresha, tatu tunaondoa wote waliopoteza sifa ikiwemo kufariki. Lakini sio kwamba BVR kit operator, yani operator hichi kifaa anamfuta moja kwa moja. Anachokifanya yeye, kuna kitu kinaitwa ana mark for deletion. Kwa hizo zote taarifa zikija tume, mwenye mamlaka ya mwisho ya kufuta mpiga kura aliyepoteza sifa kwa kuzingatia vithibitisho alivyovileta kituoni ni Tume yenyewe ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, taarifa zinazidi kuingizwa. Kwa bahati nzuri kwa kuna skrini hapo ambayo tulikuwa tumeweka kwa ajili ya wewe kuweza kuiona. Ule ndio mfumo ambao BVR kit operator anaendelea kuingiza taarifa. Kama nilivyosema awali, utaona pale kuna taarifa za halmashauri zote nchini. Kwa baada ya kujaza taarifa binafsi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kinachofuata ni kwamba kila taarifa ya mpiga kura inayoingizwa inatakiwa kuwa kuna attachment, kiambatisho. Kwa kiambatisho inaweza ikawa ni fomu namba 1 alikuja kuandikisha mpiga kura mpya, ama fomu namba 5A, na kama ana uraia wa kuandikishwa basi tunategemea kuwa kuna kiambatisho cha ile cheti cha tajmisi cha uraia wa kuandikishwa. Kwa baada ya kuskani hiyo, hatua inayofuata ni kuchukua picha ya muombaji ambaye ni mpiga kura mpya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa wale wanaokuja kuboresha ambao waliandikishwa 2015, picha si lazima sana kwa sababu picha zao tunazo, lakini kwa waombaji wapya wote picha ni lazima kupigwa. Kwa baada ya upigaji huo picha, Mheshimiwa Waziri Mkuu, BVR kit operator atamuelekeza muombaji kwa ajili ya kusaini, ambao atatumia kalamu ya kielektroniki kusaini kama inavyoonekana katika screen, atasaini. Na mfumo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni rafiki sana, hata kama mtu hawezi kusoma na kuandika ama ana ulemavu wa mikono, mfumo unatambua hizo sababu zote na utamuaccommodate. Kwa baada ya hapo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kinachofuata ni kuchukua alama 10 za vidole. Atachukua alama 4 za mkono wa kushoto. Baada ya hapo atachukua alama 4 tena za mkono wa kulia. Baada ya hapo tena atachukua alama 2 za vidole gumba. Mheshimiwa Waziri Mkuu, vidole hivi ndio vinaenda kutumika na mfumo maalum wa kuchakata alama za vidole, unaitwa Automatic Fingerprint Identification System, ambao unatumika kubaini wapiga kura wote waliojiandikisha zaidi ya mara moja. Kwa alama hizi za vidole ni muhimu sana, na ukizingatia kwa tunapoelekea, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunategemea at least tuanze kushirikiana na taasisi nyingine kama NIDA, uhamiaji na RITA. Kwa taarifa hizi ni muhimu sana. Kwa baada ya uchukuaji wa alama za vidole kama unavyoona vile, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hatua ya mwisho kabisa, kabla BVR kit operator haja print card, inabidi hiyo template anayoiona ajiridhishe kabisa taarifa zote alizozichukua ziko sahihi kabla ya kuchapisha kadi. Maana asipojiridhisha akichapisha kadi atajita lazima achapishe kadi tena kwa mara nyingine, ambayo tunaamini ni upotevu wa rasilimali. Kwa baada ya hapo BVR kit operator ata print, na baada ya hapo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kadi itayotoka tutakuomba kwa heshima na taadhima kumkabidhi mwombaji mpya kama kauli mbiu inavyosema, sasa na huyu kuanzia leo yumo katika daftari la kudumu la wapiga kura. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kuwasilisha.
Yes.
Asante. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kadi hiyo haina utofauti kabisa na kadi ambayo ilitolewa 2015, ni ile ile. Kwa hiyo wale ambao waliandikishwa 2015 ambao taarifa zao hazina mabadiliko, kadi haijaharibika, hawana ulazima wa kuja katika zoezi hili. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya machache naomba ukabidhi mwombaji wetu mpya.
Haya, makofi na vigelegele kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu na viongozi wote ambao wameshuhudia jinsi gani zoezi litakalofanyika. Vifaa ni vya kisasa na inachukua muda mfupi mno. Sasa
Kijana Nehemia na Watanzania wote, Nehemia leo ametuzindulia kupata kadi na tunaamini kituo hiki cha Relini kitapata, kila mmoja atapata kadi yake. Kwa hiyo nataka nitoe nasaha kwenu ya kutunza kadi hii ili isipotee, kwa sababu ikipotea na zoezi hili likiisha, atalazimika kurudi tena awamu ya pili, ni usumbufu. Bora aendelee na shughuli zake akiwa na kadi yake. Kwa hiyo itunze vizuri Nehemia, na wewe ndio balozi wetu kwa wote ambao wanaendelea kufanya hivyo. Sawa eh? Haya, asante. Nilikuwa na hilo kweli. Lakini mwisho, Wanamoshi, tarehe 20 kesho kutwa, tunatakiwa sote tukapokee treni ya kwanza kutoka Dar es Salaam ikiwa na mizigo, treni ambayo kwa mara ya mwisho ilionekana miaka 18 iliyopita inaanza safari tena na tunaletewa mizigo mabehewa kama 20 hivi. Kwa hiyo mimi nitakuwepo na nyie wote na wasii mje tuipokee reli ya kwanza ya mizigo inayokuja mkoani Kilimanjaro.
Piga kelele!
Kilimanjaro oye!
Oye!
Shirika la reli oye!
Oye!
Dr. John Pombe Magufuli oye!
Oye!
Asante sana.
Oye! Haya, makofi, makofi mengi na vigelegele. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi na viongozi wengine tunakwenda kupiga picha. Picha ya kwanza wajiandae. Viongozi wa vyama vya siasa naomba tusogee. Viongozi wa vyama vya siasa.